Yo, kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa Online TV, leo ndo siku ambayo JUX anacheza The Love Album na ameamua kuita jina maalum the kwamba ni Taste of JUX, ambayo tumekutana leo hapa Akima Lounge ama Akim Restaurant Lounge ambayo inapatikana hapa Posta jijini Dar es Salaam. Na hapa niko na Tambwe the MVP. Bwana, inakuwaje mzee?
Kizazi sana ise.
Kikubwa ambacho kimekuvuta kuja kwenye Taste of JUX leo ni nini hasa?
Moja ni kuitikia wito, nimepata mwaliko wa kuja hapa na baada ya kupata mwaliko wa kuja hapa imebidi niitikie wito, lakini pia kuja kuona kitu gani ambacho kimeandaliwa hapa. Kitu kikubwa ambacho nimekijua au nimekigundua ni kwamba kuna uzinduzi wa album unafanyika leo, au naweza nikasema ni kama pre-listening party ya album. Lakini kingine mavazi, again JUX ana represent music, ana represent fashion and stuff like that. So nadhani hizo ni element mbili ambazo zimeweza kunipa hamasa pia ya kuweza kuja hapa, upande wa muziki na upande wa fashion. Yeah.
Omari Tambwe ama Lil Ommy ni jina ambalo limeleta impact sana kwa mwaka 2019. Nazungumza hivyo kwa sababu umekuwa nominated kwenye baadhi ya tuzo tofauti tofauti zote kama best personalities kutokea Tanzania na East Africa nzima. Unadhani kikubwa ambacho kinakufanya wewe uweze kukaa kwenye ile level ambayo upo kama Lil Ommy ni nini?
Nadhani inatokana na discipline, nidhamu ya kazi, kuheshimu kazi, kuheshimu unachokifanya, lakini kingine utofauti wa ninachokifanya, na kingine nadhani ni creativity, ubunifu, na kingine mashabiki wanavyosupport, wanavyoshare, washikaji wana love iliyopitiliza, unanipata? Sababu unaweza ukafanya kitu, unaweza ukichukulia kidogo, lakini jinsi ambavyo wao wanakipokea na kukifanya kikubwa mpaka unakuwa ukichukulia hata wewe mwenyewe poa, unanipata? So inatokana pia na nguvu ya mashabiki na love ya mashabiki, but then again nadhani pia baraka za Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe pia, vyote vinatokea kutokana na baraka za Mwenyezi Mungu. Na kingine pia ni kuto kukata tamaa. Vijana wengi nadhani wanajaribu mambo mengi sana, wakiona matokeo hayajatokea wanaacha na kufanya mambo mengine kwa kuamini labda hizo shortcut ndio zinaweza zikaleta matokeo. Kumbe ukikaza na ukiweka nia na ukiendelea siku zote kujituma na kuwa mbunifu utafanikiwa. So nadhani pia sometimes mambo yanaweza siwe vile ambavyo yanatakiwa yawe, lakini ile kuto kukata tamaa na pia kuwa na imani kwamba kila kitu kina siku kitakuja kutokea. Hivyo nadhani ndo vinaweza zikawa ni moja kati ya vigezo au sababu za haya mambo yote yanayotokea. Yeah.
JUX wanakusumbua sumbua ambapo unakuwa labda mnahitaji kufanya kazi pamoja kwenye interviews.
Na JUX hatujawahi kupata hiyo shida. JUX hatujawahi kupata hiyo shida. Mara nyingi ratiba zinakuwa tofauti. Anakuwa labda ni mtu wa kusafiri sana, sio mtu labda wa kukaa sana, na ratiba za safari ndo mara nyingi zinakuwa zinasababisha kutokupatikana kwa haraka. Lakini pia hata huko kwa kuchelewa, tukija tukifanya kitu kinakuwa kikubwa sana, interviews zinaenda trending, stories zinakuwa kubwa, majibu ya vitu vingi yanapatikana na vitu vya namna hiyo. So wakati mwingine pia tunasema kwamba kila kitu kinatokea kwa wakati. Kwa hiyo sijawahi kupata usumbufu nikitaka kufanya kazi na JUX kwa namna yoyote ile. Yeah.
The Love Album unaiona wapi baada ya kuwa released leo?
Nadhani inaweza ikawa ni moja kati ya album ambayo inaweza ikawa ni favorite kwa mabinti wengi, labda kwa sababu ndo aina ya muziki ambao JUX anaufanya na anautarget zaidi katika upande huo. Lakini pia inaweza ikawa ni moja kati ya album ambayo ikafanya vizuri Afrika Mashariki, sio Tanzania, kwa sababu sasa hivi mitandao ya kijamii ina nguvu na pia kuna platform za kuuza muziki kwenye mitandao ya kijamii, so naiona hivyo. Lakini pia naiona ni album ambayo itakuwa inaendana pia na upande wa fashion. Kwa hiyo fashion na music vita play part pamoja na vitaleta hiyo kwamba muziki na fashion haziachani.